Guys, tulishawahi kusikiliza upande wa Rayvanny, alishawahi kuzungumza huko nyuma. Baada ya Rayvanny aliyekuja kuzungumza baada ya Rayvanny, Rayvanny alishazungumzia ili sakata la Macvoice. Baada ya hapo alikuja Mzava kulizungumzia ili sakata la Macvoice. Lakini kama umewahi kusikiliza maelezo ya Rayvanny na kama umeshawahi kusikiliza maelezo ya Mzava alafu ukaja ukamsikiliza Macvoice, majibu yako wazi, yako wazi. Sasa kwa kifupi, kama mnavyonijua mimi ni mzee wa fact na ni mzee wa busara. Niko chimbo na chimba, niko na chimba madini yaliyojificha, alafu nitakuja hapa kama mnavyonifahamu, mimi huwa sijui kumvungia mtu, nachapa kweli kweli, yani nikijua ukweli huwa nachapa kweli kweli. Sasa guys, mimi nitachapa kweli kweli, yani nitachapa kweli kweli. Yani kwanza hapa ushahidi ninao na mwenye makosa ninamfahamu, lakini nataka nikija kuzungumza kwenu nazungumza kwa ushahidi, nisizungumze kwa kubahatisha. Yani nazungumza nina evidence ya kumbana huyo mtu mwenye makosa. I'm telling you guys, this is Mr. Pimbi right here, mzee wa fakti, mzee wa busara. Mwambieni huyo mwenye makosa nakuja kuanika makosa yake kwa evidence, ushahidi, kila kitu kikiwa wazi bayana. I'm coming Pimbi, I am coming.